Leo Francis Mechard nimekuletea maeneo mengine hatari zaidi kwa kutokea katika uso wa dunia, lakini bado yanavutia. Kama kawaida yangu, msimu wa tatu season 3 nimekuletea maeneo matatu tena, naamini utayapenda na utaenjoy na roho yako. Miongoni mwa mapango marefu zaidi ulimwenguni ni pamoja na pango la Krubera. Tena ni pango refu zaidi kwa kutokea katika uso wa dunia na usawa wa bahari. Krubera Foronya urefu wake ni mita 2219. Chini kwa kina katika hilo pango kuna mto unaojulikana kama Repluda, ambao mto huo ni mto mdogo kuliko mito yote duniani na ni mto ambao unamwaga maji yake katika bahari nyeusi. Pango la Krubera pamoja na mto wake chini kwa kina katika pango hilo, vyote vinapatikana katika nchi ya Ufaransa, Georgia. Pango hili ni miongoni mwa stori zetu leo. Kaa kwa kutulia. Miongoni mwa maeneo ya hatari zaidi duniani, Ziwa Natron linatuwakilisha Watanzania. Kaskazini mwa Tanzania, huko kuna balaa. Ukitaka kuyashangaa maajabu ya dunia, wala hata usianzie mbali. Tuanzie hapa hapa Tanzania. Kaskazini mwa Tanzania, karibu na mpakani mwa Kenya, hapo ndipo Ziwa Natron hupatikana. Balaa la kwanza la ziwa hili, maji yake huchemkaga hadi nyuzi joto sentigredi 60. Yaani ni zaidi yale maji ambayo yanachemka mpaka yanaashiria kwenye sufuria. Cha kushangaza, maji ya Ziwa Natron hayakupotezi, bali yanakugandisha kama jiwe. Balaa la pili, maji ya Ziwa Natron yanaakisi mwanga kiasi cha kwamba yanakuwa kama kioo. Ndege na wanyama mara nyingi wamekuwa wakipoteza uhai wao katika hilo ziwa, na yote ni kwa sababu ya staili yake ya kutoonekana. Miaka michache iliyopita, rubani wa helikopta alipumbazwa na staili ya ziwa hili. Alivyoliona alifikiri ni nchi kavu, akapata wazo la kutua. Alivyotua tu akaenda na maji. Ndani ya dakika chache akawa historia ambayo inasimulika mpaka leo na walimwengu. Ziwa Natron ni ziwa ambalo lina chumvi kali pamoja na asidi kali ambazo zote zina madhara katika mwili wa viumbe hai. Ndugu yangu, endapo utatumbukia katika ziwa hilo hautakuwa na bahati, japo nitaitafuta historia yako niisimulie tena.
Naples, Italia.
Katika maisha cheza na vitu vyote, lakini usicheze na uhai. Unapotaja majiji maarufu kutokana na urembo wa mitaani, basi usisahau Naples, Italia. Naples, Italia ni miongoni mwa majiji yenye sifa za kipekee, urembo na maridadi karibu kila kona za kuta za nyumba, matunda ya kila aina karibu kila kona ya mtaa, zote ni sifa nzuri za jiji la Naples, Italia. Mbali na sifa zake zote nzuri, pia jiji hili bado lina shida moja. Jiji hili limekaa kwenye eneo ambalo ni mtego wa kifo. Ni jiji ambalo lipo juu ya volkano hai kubwa ambalo limepewa jina la Campi Flegrei. Wanasayansi waliobobea wanaamini kulingana na tafiti zao, mlipuko wote utakaotokea, hata kama ni mdogo, ni kama cheche itakayodondokea kwenye tanki la petroli, kwamba volkano yote itapita chini ya miamba yote ya mji huo, itapita hapo kwa presha kubwa na kufumua mji wote na kuwaua wakazi wote wa mji huo. Kuishi katika hiyo ardhi ni sawa na mabomu ya kutega ardhini, land mining. Wanajua kabisa muda wowote kiama kitafika, lakini hawajali tena, wanaishi fresh tu kana kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Katika mfululizo wa makala zenye kukuletea maeneo hatari zaidi duniani, huu ni msimu wa tatu, na tena makala hii imesomwa na Francis Mechard na kuandaliwa na Alois Milunga, the man from Swaziland. Kwa pamoja tunakutakia siku njema.